Ya pale Thika mjini, eneo la Kiganjo pale ambapo anatupa hali halisi kufuatia huo mtafaruku ambao ulishuhudiwa pale jana. Haya, tutakuwa tunakupa kina cha taarifa hiyo, lakini kwa sasa tusonge mbele ambapo viongozi wa Kiislamu katika kaunti ya Uasin Gishu wameelezea masikitiko yao kufuatia mkutano wa Limuru 3 wakilalama kuwa kongamano ama makongamano ya aina hiyo yanazidisha migawanyiko kwa misingi ya kikabila humu nchini. Wakizungumza na wanahabari mjini Eldoret, viongozi hao wamezua hofu kuwa huenda ugavi wa rasilimali za kitaifa ukatatiza ama ukatatizika ikiwa kila eneo litavuta kwake. Naibu mkurugenzi wa chama cha Maumau nchini Fatwa Sheikh Abubakar Bin amemuonya rais dhidi ama naibu rais dhidi ya madai ya kuumiza ama kuzigawanya jamii zingine.
Sasa wengine wakajitokeza wakasema one vote, one shilling, one kilometer. Wengine wenye kutoka maeneo ambayo Mungu amewabariki kwa rasilimali yao, na wao wanasema zile rasilimali zinazotoka basi zibaki hapo hapo, zisiende katika maeneo mengine. Tutakapojadiliana kwa masuala kama haya, kwa hivyo ni nchi tunaigawanya, nchi yetu tunaigawanya kwa maeneo, kwa ukabila, kwa kila aina ya mgawanyiko. Henda tukalipeleka taifa letu katika sehemu ambayo kwamba si sahihi.
Kenya tumetangamana sisi zote, kila taifa mzima tuko sisi zote kwa taifa mzima. Hakuna kabila fulani amekaa kabila yao, amekaa kwao peke yao. Tumetangamana sisi zote, tuko sehemu zote ya Kenya. Watu wasiseme sisi ni jamii fulani tuko kwetu. Usione nafasi hiyo, sababu hakuna mwana Kenya ambaye hayuko sehemu ya wengine, na sisi wote tumekuwa wa Kenya vile Jomo Kenyatta alisema tuungane na tupendane. Kwa hiyo Limuru 3 ama Limuru gani isiwe iko ya kabila ya jamii fulani, waondoe hiyo isikuweko. Tuwe tuungane vile tumetangamana sisi wote kwa kama wananchi wa nchi hii, tukae kwa njia hiyo na tukae kwa kupendana.
Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba muungano wa wachungaji wa kike